Mambo yaliyo ndani unayotaka tuyasikie kwa utukufu wa jina lako, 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 ukatupeleke mbali, ukatupeleke mbali, ukatupeleke mbali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. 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 Tutaenda vizuri kwenye point hii utanielewa, lakini nataka nianzie kwenye maeneo haya uelewe vizuri zaidi. Kwa nini Yesu alipokuwa anawaambia anawafundisha wanafunzi wake, walipotaka awafundishe waombe kama Yohana, yeye akasema okay, hamtaomba kama Yohana, mtaomba kama namna hii ninavyotaka mimi niwafundishe. Akawaambia mkiwa mnasali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko. Sasa point nao kuambia kwamba unapotaka uwe na moyo wa Mungu, tembee na moyo wa Mungu, lazima uwe na connection na mbingu. Lazima uwe na muunganiko na mbingu. Ndio maana nasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake nini? Anawaambia wakati wote mnapokuwa mnaomba, kwa sababu unapokuwa unaomba maana yake unataka kitu hicho kiwe chako. Unapoomba ni kutaka hicho kitu kiwe chako. Napotaka niyatimize mapenzi ya Mungu, maana yake lazima nijue siri hii kwamba nitafute kufanya mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko, kama huko. Maana kisifanyike chochote hapa ambacho hakipo huko mbinguni. Kisiendelee chochote hapa ambacho hakiko mbinguni. Huo ni moyo wa Mungu. Maana unatafuta kilicho ndani ya moyo wa Mungu. Unatafuta ambacho Mungu anakunwa nacho. Unatafutwa ambacho Mungu hajatulia. Na ndio maana kuna wakati natoa utangulizi, nisikilize tu kwanza. Kuna maeneo Yesu maandiko yanasema alipouona mji, ni 19 nadhani 41 Luka. Anasema alipouona ule mji akaulilia. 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 Ni Luka 19. Luka sura ile ya 19 na ule mstari wa 41. Ni sawa, 19:41. Anasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, right, ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuache jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu alikuwa anatoa utabiri juu ya Yerusalemu, ambao baadaye alipofariki Suleiman, unaona ule mji ulikuja ulivunjwa, baadaye ukajengwa ukavunjwa, baadaye ukajengwa ukavunjwa. Na hata sasa hivi manake kitu ambacho tunakisubiria juu ya utimilifu ni juu ya ujenzi wa hekalu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna wakati tutaenda kwa ndani zaidi, kuna maeneo nitaenda kwa kina nyakati zijazo ili uwe na uwenja mpana na kuweza kujisomea Biblia. Lakini sasa hizi nataka kwanza vitu hivi ambavyo Roho Mtakatifu ananisukuma. Yesu anasema alipouona ule mji akaulilia. Unapokuwa na muunganiko na moyo wa Mungu, kama hapa anaposema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Na hii ni ombi ambalo huwa unamwambia Mungu, hebu nipe kitu ambacho kinafanyika mbinguni ambacho nataka na mimi nikifanye. Hatujitumikii sisi wenyewe. Hatujitumikii sisi wenyewe. Lazima wakati wote tuangalie mbingu zimefunguka kufanya kitu gani. Kuna Wakati mnaweza mkawa mnatamani makanisa saa hizi kuna vitu vingi tunatamani kufanya. Makanisa yana miradi mingi, miradi ni mizuri. Lakini kuna wakati ni vizuri sana kuangalia mbingu zinatafuta nini. Ndio maana mambo haya Mungu atufunulie atusaidie sana, kwa sababu Yesu anaweza akaja kurudi akakuta watu wengine wanalima mahindi wanafanya. Nayo ni mazuri, lakini Mungu atufunulie nyakati kwamba huu wakati mbingu zinataka tufanye nini? Huu wakati mbingu zinataka kanisa lifanye nini? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hatutakiwi kufanya kitu chochote kwenye maisha yetu ambacho mbingu hazijakiridhia. Kama utafanikiwa katika hayo, maana yake utafanikiwa kufanya kilicho ndani ya moyo wa Mungu. Kama utafanikiwa katika hayo, utafanikiwa.